Makofi, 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 makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. You may be seated. Jioni hii ya leo kuwepo katikati yenu na katika madhabahu ya Mungu wetu, Mungu wa pekee, Mungu aliye hai. Neno lake linasema ni yeye aliyoko, aliyekuwako na atakayekuja. Ni neema kuwa mbele zake Yehova. Nami ninaomba tuendelee jioni hii ya leo kwa mafundisho ya somo letu kuhusu ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni mfululizo wa vipindi hivi na leo ni kipindi cha 4 tukiangalia ulimwengu wa roho. Tuliona ya kwamba ulimwengu wa roho ni kitu halisi. Upo. Wapo watu wanaishi huko ambao hawajazaliwa, kama ambavyo Mungu alimwambia Yeremia, na alikujua kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako. Lakini wapo watu wanaishi huko ambao wamewahi kuwa katika mwili katika dunia hii na wamefariki. Hatuko nao katika dunia hii, lakini wanaishi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu Kristo akatoa mfano katika Luka sura ya 16 ya mtu mmoja anaitwa Tajiri na Lazaro, ya kwamba baada ya maisha yao katika dunia hii waliendelea kuishi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu mwanadamu, mimi na wewe ni roho, tunayo nafsi na tunaishi katika mwili huu. Tuliona ya kwamba kama ambavyo katika ulimwengu wa mwili kuna malango, lango la kuingilia Dar es Salaam, lango la kuingilia Tanzania, lango la kuingilia Kenya, ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho kuna malango ama kuna njia za kuweza kuingia katika ulimwengu wa roho. Tumewahi kusikia, na hasa katika ulimwengu wa roho wa giza, ya kwamba zipo sehemu maalum ambapo wale wanaomtumikia shetani wanaweza kwenda katika ulimwengu wa roho wa giza. Kwa mfano, kwa Dar es Salaam, ukitaka kwenda ama wanaokwenda chini ya bahari, moja ya malango ni daraja lile la Selander Bridge. Wanafanya nini ili waingie? Kuna mambo wanayoyafanya ambayo ni somo letu jioni ya leo, tukijifunza namna ya kuingia katika ulimwengu wa roho. Wapo wanaoingia katika ulimwengu wa roho wa giza, haendi baharini, lakini anaenda chini ya ardhi. Siku moja nipata kusema nimewahi kufika mahala fulani, maeneo ya Gongo la Mboto, Chanika, ambako tukapata ushuhuda watu hufika mahali pale na wakienda kuzimu. Na siku za Jumamosi watu wengi huenda kule, na tuliambiwa ndio sehemu kubwa kabisa, ndio lango kubwa kwa Tanzania watu kwenda na wakienda kuzimu. Kwa hivyo ninashukuru. Nilienda na mmoja wa Waumini wa hapa, katibu wa kanisa. Kwa hivyo ninavyoongea najua ya kwamba tulifika mahali hapo na tukapata ushuhuda huo. Oh, haleluya. Amina. Na ili tuingie ulimwengu wa roho wa Mungu wetu aliye hai, katika kipindi kilichopita tulianza kuangalia jinsi ambavyo tunaweza kufika ama kuishi ama kuwepo rohoni. Kumbuka, unaweza ukawa uliokoka lakini hauishi rohoni. Tuliona ya kwamba moja ya mambo yanayokuwezesha kufika rohoni ni nini? Imani. Jambo la pili nini? Sadaka. Jambo la tatu, sifa na kuabudu. Jambo la nne hatujafika, lakini unaweza kudhani inaweza kuwa nini? Haleluya. Tuliona kwa imani Eliya alizuia mvua katika Wafalme wa Kwanza 17:1, akamwambia mfalme Ahabu ya kwamba umande hautaonekana wala mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Haleluya. Maana yake ni kwamba aliifunga mvua katika ulimwengu wa roho. Anatamka ya kwamba kitu fulani hakitatokea. Na baada ya miaka mitatu, ukiangalia sura ya 18 ya Wafalme wa Kwanza mstari wa 41, Eliya sasa anakwenda kwa mfalme Ahab. Anamwambia, nasikia sauti ya nini? Ya mvua. Maana yake ni kwamba ameiamuru mvua inyeshe katika ulimwengu wa roho, anaona inanyesha. Haleluya. Na kwa upande wa sifa na kuabudu tuliona ya kwamba katika Matendo sura ile ya 16, wakati Paulo na Sila wakiwa katika ibada, wakiwa katika kumwomba Mungu, wakiwa katika kumsifu Mungu, Bwana alitenda. Hata hivyo tukatahadharisha ya kwamba kuna jinsi ambavyo inatakiwa tumwabudu Mungu ili kuvuta uwepo wake. Amen. Lazima tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Vinginevyo hatutaingia rohoni. Kama unavyofahamu, ulimwengu wa roho uko karibu sana. Too close to you. Uko karibu sana. Na Mungu alivyomuumba mwanadamu, Biblia inasema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivi kama unataka kusema na Bwana, kama unataka kuongea na Mungu, Biblia tayari inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivi katika kumwabudu Mungu, macho yako yanatazama vinavyoonekana, lakini akili yako haifikirii vinavyoonekana. Masikio yako yanasikia sauti za watu wakiongea, sauti ya mvua, sauti ya miti kwa sababu ya upepo, lakini akili yako iko kwa Bwana, moyo wako uko kwa Bwana. Hapo utakuwa katika utulivu wa moyo na Roho Mtakatifu ataweza kusema na wewe. Haleluya. Na tuliona kwa njia ya sadaka tunaweza kumgusa Mungu, tunaweza kujiungamanisha na Bwana.
Ukisoma katika Mwanzo sura ya 8 na mstari ule wa 20, Biblia inasema Nuhu alijenga madhabahu. Baada ya kujenga madhabahu, akatoa sehemu ya wanyama na ndege kuwa sadaka ya kuteketezwa. Na Bwana akasikia manukato, akasikia harufu ya wanyama ya ndege ya sadaka za kuteketezwa, na akaweka agano akisema, hataiangamiza tena dunia kwa gharika. Oh, haleluya! Ilikuwa ni sadaka ambayo ilikuwa ni njia, ilikuwa ni lango ama mlango wa kusema na Bwana, wa kumgusa Mungu. Haleluya. Naomba tusonge mbele kidogo na twende kwenye jambo la nne ambalo ni maombi. Sema maombi. Tunavyo vipaza sauti, naomba tusome kutoka katika waraka wa Yakobo. Yakobo sura ya 5, tusome mstari wa 17 na mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, Eliya alizaliwa na mwanamke kama ambavyo wewe umezaliwa na mwanamke. Alikuwa na baba mwanadamu, lakini aliishi rohoni. Na Biblia inasema katika Waebrania 11:3 ya kwamba kila unachokiona asili yake ni katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio chanzo cha ulimwengu wa macho ya nyama. Kwa hivyo mvua unayoiona inanyesha sasa, unayosikia inanyesha sasa, imenyesha rohoni, iliumbwa katika ulimwengu wa roho. Na ili uzuie kitu kisitokee katika ulimwengu wa mwili, lazima uende katika ulimwengu wa roho. Ama ili usababishe kitu kitokee katika ulimwengu wa mwili, lazima uingie katika ulimwengu wa roho na usababishe kitu hicho kitokee. Biblia inasema Eliya aliingia katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi, na kwa njia ya maombi katika ulimwengu wa roho akaizuia mvua isinyeshe, akaiwekea muda, akaiwekea tarehe. Alisema na mvua, alisema na chanzo cha mvua, akaiambia, wewe mvua, ninakufunga kwa muda wa miaka 3, toka tarehe hii mpaka tarehe hii hautanyesha hata nitakapotamka. Oh, haleluya. Amina. Na Biblia inasema ulipotimia wakati, akaingia tena katika ulimwengu wa roho, akaiambia mvua, sasa ni wakati wako wa kunyesha, na mvua ikanyesha. Na alifanya hivyo bila shaka yoyote, kwa sababu Biblia inasema kabla hajaifunga mvua alisema mvua haitanyesha. Na Biblia inasema kabla mvua haijaanza tena kunyesha, alimwambia mfalme Ahabu, itanyesha. Oh, haleluya. Kwa hivi tukitaka kupata tafsiri ya maombi, Tutasema maombi ni nini? Haleluya. Tukitaka kueleza, kumwambia mtu maana ya maombi, tutatumia maneno gani? Tunapomwambia mtu omba, uwe mtu wa maombi, essentially tunamwambia nini? Tunamwambia nini katika hali halisi?
Tunaweza kumwambia kuwa maombi ni mlango wa kuingilia.
Maombi ni mlango
Wa kuingilia.
Okay. Yesu alisema mimi ni mlango wa kondoo, na kwa njia ya Yesu unaweza kuingia, na maana yake unaweza ukafungua na kufunga. Haleluya. Kwa hivi maombi ni nini? Sawa, ni mlango wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Tunaweza tukasema kwa hakika ya kwamba maombi ni njia ya kumwendea Mungu katika ulimwengu wa roho na kuleta mabadiliko katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivi ni njia ya kumwendea Mungu katika ulimwengu wa roho na kusababisha kitu ama jambo litokee, ama kitu hicho kitokee katika ulimwengu wa mwili. Narudia tena. Maombi ni njia ya kumwendea Mungu katika ulimwengu wa roho na kusababisha kitu kitokee ama jambo litokee katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kwa hivi, moja, kumwendea Mungu. Pili, kusababisha kitu unachomwambia Mungu kitokee katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Haleluya. Kwa hivi tunaweza tukaandika ya kwamba ukimwambia mtu hufanya maombi, maana yake unamwambia mwendee Mungu. Mwendee Mungu. Unamwambia ongea. Unamwambia sababisha. Sababisha ama fanya kitu kitokee katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu kitokee katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kwa hivi ikiwa utaomba and nothing happens in the physical world, hayo sio maombi. Ikiwa unaomba alafu hakuna kinachotokea, hayo sio maombi. Haleluya. Kwa hivi katika kumtumikia Mungu, ikiwa sisi tutachukua jina la wana maombi, ikiwa tutafunga na kuomba na kitu kisitokee, basi hatustahili jina hilo, ama hatujafanya chochote. Usisahau hili. Kuomba sio tu kutamka maneno mengi na watu walioko hapa wakusikie Walioko mita 100 na mita 500 wakusikie. Kama unasema anguka kwa jina la Yesu, ninakung'oa, ng'oka ewe nguvu za giza, ng'oka. Kama hakuna kinachong'oka, hayo sio maombi. Haleluya, amina. Ndio maana Yesu akasema wakati wa kusali, wakati wa kuomba tusipayuke payuke. Moja ya maana yake ni kwamba kama hakuna kitu kinachotokea, mnapiga kelele, mnatufanyia fujo. Kwa hivyo hata majirani wakisema wanatupigia kelele, wanaweza wakawa sahihi kama hakuna kitu kinachotokea, kinachobadilika. Haleluya. Tuwe kama Eliya ambaye yeye anaona kabisa kwanza katika ulimwengu wa roho kuna mabadiliko, mvua hainyeshi tena. Katika ulimwengu wa roho anaona mvua inanyesha. Haleluya. Inawezekana hata mvua ikawa inanyesha kubwa, alafu kaiambia hivi, mvua endelea kunyesha, mipaka yako ni kanisa la Roma ni hapo Ununio, stendi ya basi ya pale, sijui stendi gani, stendi ya basi huku ya basi haya, na huku juu kwenye makaburi yale ya karibu na kanisa la TAG. Huo ndio mzunguko wako, lakini hapa haonyeshi. Sisi tunahubiri Injili. Umesikia? Ndiyo. Inazunguka. Kwa hiyo mnaona wingu kubwa kulia, wingu kubwa kushoto, wingu kubwa mashariki, wingu kubwa magharibi, lakini pale ulipo hainyeshi. Hebu fikiria umepiga hayo maombi, alafu mtu ambaye hajaokoka, mshirikina, muuaji, alafu anaona kweli hainyeshi, lazima aondoke. Haleluya. Hebu tusome Waefeso 3:20. Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20.
Neno la Mungu linasema,
Biblia inasema
basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
haleluya. Kwa hivi kama hakuna kinachotokea katika ulimwengu wa roho, kama huwezi kubadilisha kitu katika ulimwengu wa roho, maana yake nguvu yako ni chache. Kama hatuwezi kubadilisha kitu, maana yake nguvu yetu ni ndogo. Ndio maana Biblia inasema kwa kanisa la Efeso na inasema kwetu leo ya kwamba yeye anaweza kutenda mambo ya ajabu kuliko yale ambayo tunayawaza, kuzidi fikra za mwanadamu. Lakini Mungu hatendi jambo lolote peke yake. Anaweza kufanya kitu chochote, lakini Mungu hajawahi kufanya kitu peke yake bila kumshirikisha mwanadamu. Haleluya. Yaani katika maisha yetu toka dunia iumbwe, Mungu hajawahi kufanya kitu yeye mwenyewe. Did you know that? Naona inakuwa ngumu kumeza. Haleluya. Narudia tena. Toka Mungu aumbe mbingu na nchi, akamuumba mwanadamu, Mungu hajawahi kufanya kitu peke yake.
Anaweza kufanya chochote, lakini hajawahi kufanya kitu peke yake na hatafanya chochote bila mwanadamu. Naomba hiyo ikae katika moyo wako. Mungu baada ya kumuumba mwanadamu hakufanya chochote bila kumtumia mwanadamu, na hatafanya chochote kitokee duniani bila mwanadamu. Haleluya. Rudia usome tena hilo andiko. Unajua tunaposoma Roho Mtakatifu anatakiwa atupe na tafsiri nyingine iliyofichwa.
Neno la Mungu linasema,
Biblia inasema
basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu.
kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndiyo? Okay, Biblia inasema hivi, Mungu anaweka nguvu ndani yetu. Sijui kama umeelewa. Biblia inasema hivi, Mungu anafanya mambo ya ajabu. Mungu anaweza kusema na upepo, anaweza kusema na mvua, anaweza kusema na bahari. Mungu anaweza kusema na maiti, mtu mfu. Mungu anaweza kufufua. Lakini anasema hiyo nguvu ameiweka ndani ya mwanadamu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, ndani yako. Oh, haleluya. Yaani Mungu hatashuka mahali hapa amponye mtu mwenye kansa. It will never happen. Mungu hataruhusu Roho wake Mtakatifu akawafungue watu walioko chini ya bahari. Anahitaji mtu mmoja aingie katika ulimwengu wa roho na atamke kwa jina la Yesu na atamke kwa damu ya mwana-kondoo, inatokea. Sijui kama tunaanza kwenda pamoja. Maana nyingine ni kwamba mambo yote mabaya yaliyoko ulimwenguni yanaendelea kuwa mabaya kwa sababu wewe na mimi hatujasimama kwenye nafasi zetu. Unayoyaona yanatendeka katika ulimwengu wa roho na kisha yanatokea katika ulimwengu wa mwili. Na anayetenda katika ulimwengu wa roho ni wewe, ndio unayekwenda kwa Bwana. Unamwambia ninahitaji kijana huyu mwenye kansa apone, mwenye ukimwi apone. Nakwambia nenda. Haleluya. Ndio maana Yakobo anasema lazima tuweke mikono juu ya wagonjwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake katika Mathayo 10 mstari wa 8, fufueni wafu. Fufueni. Ndio maana wakati mwingine sio vizuri kwenda kinyume na baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu huwa wanatumia maneno, nasema kwa neno langu utapona. Kwa neno langu utapona. Ukiingia rohoni ni sahihi. Maana alisema hivyo Elia, isipokuwa kwa neno langu. Kwani imeandikwa kwa neno la Mungu. Kwa neno langu. Isipokuwa mamlaka, kama ambavyo walimuuliza Yesu. Mambo haya unayatenda kwa mamlaka, kwa mamlaka gani? Hicho ndio kitu tofauti. Kwa hivi tunayo mamlaka, hatuitumii mamlaka, na mambo yanaendelea kuwa mabaya.
Tunaweza kwenda katika ulimwengu wa roho tukaongea na Mungu, hatwendi na watu wanaendelea kuteseka. Haleluya. Hata hali yetu ya maisha, mara nyingi huwa nawaambia kwamba huwa ninatamka, huwa ninahubiri, lakini watu bado wanadhani wanamsubiri Yesu ama wanamsubiri Mungu mwenyewe aje kutenda. No, alishaweka ile nguvu ndani yetu, anatutegemea. Akamwambia Ezekieli katika Ezekieli 22:30, anatafuta mtu mmoja atakayelijenga boma, mtu mmoja atakayemtumia kubadilisha mambo. Haleluya. Tusome Kutoka 17. Kwa hivi uwe ni mtu ambaye katika maombi yako angalia matokeo ya maombi yako katika maisha ya kila siku. Ndio maana ya kuishi rohoni. Nilisema hapa kuwa mtu wa kiroho haina maana unaishi rohoni. Kuwa mtu wa kiroho ni kwamba umeokoka, lakini je, rohoni unajulikana? Ukiwa mtu wa rohoni utakuwa unabadilisha mambo katika ulimwengu wa mwili. Umefika Kutoka 17, waweza kuanza mstari wa wangapi? Wa 10. Tunaongea kuhusu maombi katika ama kama njia ya kuingia katika ulimwengu wa roho, njia ya kumwendea Mungu, njia ya kumwendea Mungu na kubadilisha mambo katika ulimwengu wa mwili.
Neno la Mungu linasema,
Biblia inasema,
basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande wa juu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
oh haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma tukiona Israeli inapigana vita na Amaleki, na kwa upanga wa Yoshua Israeli wakashinda vita. Sasa ushindi wa upanga wa Yoshua ulitokana na ushindi wa maombi ya Musa. Kwa hivi tunaweza tukasema Yoshua asingeshinda katika ulimwengu wa mwili, kisingetokea kitu chochote cha ushindi. Katika ulimwengu wa mwili, Yoshua asingeweza kutumia panga lake na akawaua Amaleki. Biblia inasema maombi ya Musa katika ulimwengu wa roho ndiyo yalibadilisha kitu katika ulimwengu wa mwili. Musa alipokuwa akiomba ndipo Israeli walishinda. Na wakati Musa haombi, Israeli wanapigwa. Ndio maana tunasema maombi lazima kiwe kitu kinachobadilisha hali fulani ya maisha katika ulimwengu wa mwili. Maana yake ni kwamba maombi ya Musa yaliwapofusha Amaleki wasione hata target. Maana yake ni kwamba maombi ya Musa yalilifanya jeshi la Amaleki wao kwa wao wakose umoja, wao kwa wao waanze kulaumiana. Kuna jambo ambalo limetokea katika ulimwengu wa roho na likaondoa nguvu ya Amaleki. Ndio maana Yoshua akawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tayari alikuwa amewaahidia urithi wa nchi ya Kanaani. Kwa nini yeye mwenyewe asitume malaika wawapige Amaleki? Kwa nini asitume jeshi la mbinguni likawaondoe Waamori na Wahiti na Wagirgashi na Wayebusi? Why? Kwa nini? Mungu hafanyi kitu bila kumtumia mwanadamu aliyeokoka, mtakatifu wake. Haleluya. Wewe una hiyo nafasi ya kwenda katika ulimwengu wa roho na ukabadilisha hali ya familia yako, hali ya ukoo, hali ya kanisa, hali ya nchi. Unayo hiyo nafasi. Haleluya. Tunasoma jinsi ya kuingia katika ulimwengu wa roho. Mambo haya tuko kwenye point ya 4 sasa. Hata kama ni tofauti, lakini yanategemeana. Yanafanyaje? Yanategemeana. Biblia inasema katika Waebrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa sababu utakwenda kwake kwa maombi, utaanza kuongea naye kwa maombi, lakini akiangalia imani yako, haachili ile nguvu inayotenda kazi. Haleluya. Mfano huu upo katika Matendo ya Mitume sura ya 12, ambapo kanisa liliomba, walikuwepo waombaji wanaomba ili Petro afunguliwe kutoka gerezani. Biblia inasema walipopata habari ya kwamba Petro amefunguliwa, tena binti Roda akithibitisha ya kwamba amemuona, walikataa. Wakamwambia Roda, una wazimu. Kwa hivi ikiwa maombi yako hayabadilishi kitu chochote, jua aidha nguvu ni ndogo ama imani ni ndogo. Na nguvu ya maombi utaiongeza ikiwa Utakuwa mtu unayeomba kwa kufunga na kusoma neno, maana neno ndilo lenye mamlaka. Haleluya. Biblia inasema wapo watu wengi, tupo watu wengi ambao hatujui kuomba. Hatujui kuomba. Yaani tunapokwenda mbele za Bwana, wakati katika ulimwengu wa mwili inaonekana tunaomba, lakini mbele za Mungu aliye hai anatafuta huyu anahitaji nini? Huyu anataka nini? Malaika anamuuliza hata malaika wako, rafiki yako anataka nini? Malaika wako anasema, yani huyu miaka yote ni hivi hivi. Haleluya. Na inakuwa hakuna kinachobadilika kwa sababu Mungu hatafanya yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wengi hawaishi maisha ya maombi? Ni kwa sababu shetani anajua siri ambayo iko ndani ya maombi. Anajua ni njia, anajua ni nguvu ya kubadilisha maisha ya mwanadamu katika ulimwengu wa mwili. Anajua ni nguvu ya kumkomboa mwanadamu aliyefungwa. Anajua ni nguvu ya kumponya mwanadamu mwenye magonjwa. Anajua ni nguvu ya kumtoa mwanadamu ambaye ni maskini kutoka katika umaskini. Ndio maana anakuruhusu ama anawaruhusu wengi Jumapili waje kanisani, lakini hata waruhusu wafunge na kuomba. Hata wewe hajakuruhusu ufunge na kuomba. Si juzi ilifika saa 7 ukasikia njaa kali sana ukaamua kula. Anakuletea kichwa, yani unasikia kichwa kinauma, unasema yani dakika 30 zijazo nisipokula nitaanguka. Sababu utaanguka si ulale. Hiyo nusu saa ikipita tu utakaa vizuri. Nenda kitandani ulale. Mara ngapi umeshinda? Lakini ni kwa sababu anajua Mungu hawezi kubadilisha kitu chochote. Oh, haleluya. Hebu soma Mathayo 6:8.
6:8. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba.
Haya. Soma Luka 18:1.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Mathayo 7:7.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mungu anafahamu hitaji. Anajua wewe ni mgonjwa, kwa nini akuponye? Mungu anajua unahitaji mchumba. Mungu anajua unahitaji fedha. Anajua unahitaji biashara yako ikue. Anajua unahitaji kumaliza form 4, kumaliza chuo kikuu. Anajua hitaji lako. Anasema hata haujamwomba anajua. Kwa nini hatendi? Eti mtu mmoja ajibu, kwa nini Mungu hatendi? Wewe umeokoka, umemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unautunza utakatifu, na Mungu anajua hitaji lako, kwa nini hakupi? Ndio.
Kuna mambo mawili mchungaji, mimi nataka Seme la kwanza ni imani, lakini la pili, Biblia inasema tunaomba hatupewi kwa sababu tunaomba kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe.
Karibu. Haleluya. Umesema sawa, lakini acha kutokujua kuomba ama kuomba kwa tamaa. Swali langu ni kwa nini tuombe? Unafahamu ya kwamba mtoto mchanga anahitaji chakula. Mama mzazi anafahamu mtoto wake aliyemzaa anahitaji chakula, anampa chakula. Wazazi, yale mahitaji ambayo watoto wetu wanayo tunawapa, hata hawajatuomba. Kwa nini Mungu anayefahamu hitaji lako hakupi? Ama kwa nini Mungu anayehitaji hitaji lako akwambie uombe? Anajua unaumwa. Anajua unaumwa. Kwa nini asikuponye? Anajua na anawaona wawangaji usiku wa manane. Muwangaji anakuja, anapita kwenye ukuta, anaingia, anafungua mlango, anakukalia kitandani pale, anaanza. Kwa nini hamzuii? Karibu.
Nimesahau. Lakini kinasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate haki yako. Kwa hiyo Mungu hatendi kwa sababu hatumkumbushi, ila anafahamu. Amina.
Oh, haleluya. Okay. Sasa unazidi kwenda kwenye kilindi cha bahari. Haleluya. Ni kweli. Lazima tumwambie Bwana mahitaji yetu. Lakini maana yake hasa ni kwamba, maana njoni tuhojiane, nikumbushe. Mungu asahau. Si ndio? Ni lugha ya kibibilia. Ni kwamba Mungu hatendi jambo lolote kama hatukumwomba, ili asiwepo mwanadamu ambaye anaweza kudhani ni yeye amefanya. Haleluya. Maana nguvu inayotenda sio ya mwanadamu. Hiyo nguvu kama itatumika pasipo mwanadamu haitakuwa na thamani. Kama nguvu hiyo itatumika pasipo wewe kufunga na kuomba, pasipo wewe kulia, utasema ni degree zako mbili ulizo nazo. Oh, haleluya. Ndio maana nasema hawezi kutenda mpaka mwanadamu aliye, mpaka mwanadamu amwambie, mpaka mwanadamu aende mbele zake, ahojiane naye, ashauriane naye, amkumbushe, aombe bila kukoma. Tena katika ulimwengu wa roho anaweza akatoa jibu leo, lakini akazuia katika ulimwengu wa mwili ili uendelee kuomba. Ndio maana Yesu akamwambia wanafunzi wake katika Luka 18, bila kukata tamaa. Oh, haleluya. Ili mwenyewe ajitwalie utukufu. Uwe mtu wa maombi, usitegemee akili yako mwenyewe. Na kama alivyosema mwinjilisti Fredi, kwa nini hatujui kuomba? Moja ni kwa sababu hatulifahamu neno la Mungu. Kwa nini tunaomba kwa tamaa? Pia ni kwa sababu hatujui neno la Mungu. Kwa sababu kitu chochote ambacho Mungu anakupa hakupi kwa ajili yako, Anakupa kwa ajili ya watu wengine. Sijui kama umefahamu hili. Chochote kile, ukiona kuna neema katika maisha yako, ujue Mungu anataka kukutumia wewe kwa ajili ya watu wengine. Na Biblia inaposema tutumie kwa ajili ya tamaa zetu, maana yake ni kwamba hatutatumia kwa kusudi la Bwana. Umepewa 10 ili 7 wape watu wengine 3, wewe ubaki na 3, hutoi hata moja. Umepewa 10 na Bwana anataka kati ya hivyo 10, 7 uwape wengine, ubaki na vitatu vinakutosha. Hapana. Na ndio maana Yesu anajua kabla hatujaomba, na anajua hata tukiomba tunataka vya nini na tuvitumie vipi. Anajua. Oh, haleluya. Unaweza ukaubadilisha ulimwengu, unaweza kubadilisha maisha ya nchi ya Tanzania, unaweza kubadilisha uchumi wa familia, uchumi wa ukoo. Wewe. Wachawi wanaenda katika ulimwengu wa roho. Akienda katika ulimwengu wa roho, anabadilisha maisha yako yote. Anakufunga hauzai, anakufunga unakuwa maskini, kila biashara utakayofanya inakufa. Anakufunga wewe, alimfunga mama yako, alimfunga babu na bibi, ukoo mzima wote anafunga. Anaweza akafunga jamii. Oh, Bwana atuwezeshe kufahamu nafasi tuliyopewa katika ulimwengu wa roho. Kwa hivi kumbuka, waweza kumwendea Mungu kwa maombi. Lakini kama unamwendea Mungu kwa maombi, hakikisha yale unayesema na Mungu yanatokea katika ulimwengu wa mwili. Kama hayatokei, anza upya, fanya mazoezi. Fanya mazoezi, tafuta nguvu, ongeza imani, alafu tena nenda mbele zake. Mimi maisha yangu siku hizi, yani kila kitu ni cha kawaida, kila kitu ni kidogo. Kila kitu ni kidogo. Hata uniambie nini, kila kitu ni kidogo. Kwa ndio maana nalala nikilala kama mtoto mwenye wiki 2 aliyezaliwa. Na nikiamka, yani ndio kwanza kama nimezaliwa nimeanza upya. Yaani wewe uje hata na mambo yako mengi 10 magumu na niambia hiki hakiendi hiki, nasema sawa. Subiri baada ya sekunde 2. Haleluya. Tamani fike hapo, inawezekana. Haleluya. Njia nyingine naomba tuimalize hii leo, hata kama kwa ufupi, ni ndoto. Niweke ndoto na maono kama kitu kimoja. Ndoto na maono. Haleluya. Ndoto na maono. Naomba tufungue Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10 ndio tunasoma. Tuangalie namna ambavyo kwa njia ya ndoto na maono mimi na wewe tunaweza kuingia katika ulimwengu wa roho. Na pengine njia hii ni rahisi sana kwa mtu yeyote kufahamu, maana wengi tunaota ndoto, hata kama hatuombi, lakini ndoto zenyewe tunaota. Biblia inasema
Mstari wa 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Soma Mathayo 1:20. Hiyo inaongelea maono ya kwamba mtu anaweza akawa katika maono.
1:20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Ninasema na wewe kuhusu ndoto na maono kama mlango, kama njia ya kuingia katika ulimwengu wa roho. Tunapoongelea maono ni kwamba mwanadamu anakuwa katika ufahamu wake wa kawaida, hayuko katika usingizi. Macho yake ya nyama yanaona. Yanafanyaje? Yanaona. Maono ni kama vile mtu umeketi katika baraza lako na unaangalia television. Hayo ni maono. Haleluya. Lakini ndoto, utakuwa katika usingizi. Macho yako ya mwili hayafanyi kazi. Masikio yako ya mwili hayafanyi kazi. Uko katika ndoto. Lakini yale ambayo yanaonekana katika maono ama ndoto ni sawa ama yanafanana. Kwa hivi unaweza katika macho ya nyama ukamwona malaika. Haleluya. Ukamwona malaika. Hebu soma mstari wa 17 tuthibitishe kwamba unaweza kumwona malaika. Ufunuo 1:17. Maana tumeona katika Ufunuo 1:9 Yohana anasema alikuwa katika nini? Maono. Na maono, macho yako ya nyama yanaona, masikio yako yanasikia. Mstari wa 17 unasema,
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
oh haleluya.
Amina.
Kilichomfanya yeye anguke awe katika hali ya kufa kufa ni utukufu, ni mwali wa moto, ni mwanga. Na Biblia inasema huwezi ukamwona Mungu ukaishi. Haleluya. Na huyu alikuwa malaika tu wa uungu ambaye Yohana alimwona na anasema akawa katika hali kama mtu mfu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda katika ulimwengu wa roho kwa maono ama kwa ndoto. Sasa kuna tofauti. Bwana huwatumia watu wake kuwafunulia mambo yajayo. Hayo ni maono. Na ni yeye sasa anaye mwita mtu kuongea naye. Katika maono mwanadamu hamwiti Mungu. Mwanadamu hamfuati Mungu. Katika maono Mungu anamfuata mwanadamu. Mungu anajifunua kwa mwanadamu. Haleluya. Katika maono Mungu anajifunua kwa mwanadamu. Mungu anakwenda kwa mwanadamu Kumuonyesha jambo fulani. Ni tofauti na maombi. Maombi ni mwanadamu anakwenda kwa Mungu. Haleluya. Ni wewe unayeanzisha. Katika maombi mwanadamu ndiye anayeanzisha ili aseme na Mungu. Lakini katika maono mwanadamu haanzishi maono. Haleluya. Ni Mungu anayepeleka hayo maono kwa mwanadamu. Kwa hivi unatakiwa uwe na roho, tunasema ni roho ya ufunuo ama roho ya maono iliyoandikwa katika Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Haleluya. Kuna mambo ambayo yanaweza yakakufanya usiingie kwenye maono ama Bwana asikutokee hata kama una roho ya ufunuo ndani yako. Kwa hivyo kwanza kumbuka katika maombi yako, moja ya hitaji lako iwe roho ya ufunuo ama kuona katika roho. Lakini Mungu hatajifunua kwako ikiwa kwa mfano mazingira unayoishi sio ya utakatifu. Haleluya. Tunasoma katika Isaya sura ya 6. Kwa unaweza kuandika Isaya sura ya 6. Ukisoma katika Isaya sura ya 6, sura ya 6 inaongea habari za maserafi. Hebu tusome za mstari wa kwanza. Tuangalie. Isaya ameandika kitabu, ni kitabu cha ufunuo, ni kitabu cha maono. Amina. Ukianza tu Isaya 1:1 anakuambia neno hilo ni neno la ufunuo, ni neno la maono. Lakini katika sura ya 6 Biblia inasema kulikuwa kuna vizuizi. Sura ya 6 Isaya.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
Nalimwona Bwana. Maono. Endelea.
na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita kwa mawili, alifunika uso wake, na kwa mwili alifunika miguu yake, na kwa mwili aliruka, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia nayo, nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nitakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaluka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Haleluya, inatosha. Uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Kwa sababu gani? Isaya alikuwa anaishi mazingira Amezungukwa na watu ambao sio watakatifu mbele za Bwana. Hebu fikiria umeokoka, familia yako wengine ni walevi, wengine wavuta bangi, hapo hapo mnapiga pombe, wewe umeokoka. Isaya aliishi maisha hayo. Wanaomzunguka hawakuwa safi, walikuwa wachafu. Mbele za Mungu hawakustahili. Kwa hivi ili Mungu aendelee kusema naye katika maono, ilibidi amsafishe. Uovu unaotajwa hapo sio kwamba yeye alikuwa mtenda dhambi, ni mazingira, maneno anayoyasikia. Unafanya kazi mahala ambapo kila baada ya dakika 5 utasikia neno ovu, utasikia matusi. Wewe umeokoka, umo tu. Bwana hawezi akakutokea katika maono. Ndio maana Musa aliitakasa madhabahu. Biblia inasema hata chombo, kila chombo kilichokuwa katika hema. Kwa hivi ili uwe mtu wa maono, moja, wewe mwenyewe uwe mtakatifu. Mbili, uishi mahala ambapo hauzungukwi na watu wachafu. Na ukitaka Bwana akutokee, ikiwa pengine ni wazazi, ni ndugu, ni mke, mwingine anaweza akawa mke au mume, Bwana hawezi kujifunua. Ndio maana Yesu alikuwa anakwenda mlimani, na alikuwa anakwenda na Petro, Yakobo na Yohana. Kwa nini hakuwa na wote? Ndio maana Yesu alikuwa anakwenda mahala pa faragha. Kwa hivi ili uingie katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maono, unahitaji kuchukua muda peke yako, mahala ambapo uko mbali na watu wengine. Ndio maana watu wanaenda mlimani. Ndio maana watu wanajenga nyumba, na katika majumba yao wanakuwa na chumba kimoja ambacho ni madhabahu. Haleluya. Ambacho ni nini? Ni madhabahu. Mahali ambapo Bwana mwenyewe atashuka na kujifunua kwako na aseme lile ambalo linakuhusu, ama linahusu familia, ama linahusu kanisa, ama linahusu nchi, yale yatakayokuja. Ndio maana kama umeoa, omba kwa ajili ya mke wako. Ndio kama umeolewa, omba kwa ajili ya mume wako. Omba kwa ajili ya watoto. Omba kwa ajili ya nyumba yako. Omba kwa ajili ya ardhi mahala unapoishi. Ikiwa unahitaji Bwana ajifunue kwako kwa njia ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakwenda pamoja. Naomba niishie hapa nipate maswali, kwa sababu ninahitaji tena kipindi kingine kwa ajili ya mambo haya mawili ili yakae sawa, maono na ndoto. Amina. Baada ya hapo tutakwenda kwenye maombezi. Karibu Maurice. Amina.
Niulize kwenye ndoto, unaweza kuota labda uko kijijini, kuota uko kijijini maana yake nini? Au ukaota uko shule maana yake nini? Au kuna mtu anaweza kuambia twende labda mkoa fulani, labda Morogoro, kwamba kuna mlima mrefu tukaombe kule, kwamba huu mlima ndio kuna nguvu nyingi, kwamba kuna geti la geti. Sasa hizo geti za mlima ndio zinakuwa nguvu sana. Je, Morogoro ndio kuna nguvu za Mungu sana, au kuota uko shule au kuota uko kijijini?
Haleluya. Na ndio maana nimesema kipindi cha maono na ndoto kitachukua kipindi peke yake. Lakini kwa kukujibu kidogo tu, Ndoto ni njia ambayo Mungu anasema na mwanadamu, lakini ni njia ambayo na shetani naye anaitumia kusema na